Utafiti ya Super Metro ikiendelea, gari za Super Metro ziendelee kazi.
Lile niliona, nilikuwa kwa hiyo gari. Huyo mtu alikuwa mlevi, kondakta alikuwa bado nyuma akilipisha gari ilikuwa
Kaka. Iko juu. Endelea.
Yeah?
Kidogo tuliza, dakika moja, dakika moja.
Uanze na majina, tuambie ulikuwa wapi.
Yeah.
Tuache kwanza ajue anataka kufanya nini.
Si ni pale Roosters.
Tuambie majina yako.
Mimi naitwa Benson Kamau na nilikuwa naenda Juja. Nilikuwa natoka Juja. Mimi nilikuwa kwa hiyo gari na ile kitu yote ilitendeka niliona. Huyo alikuwa mlevi na
Imejaa, nzito nzito nzito.
kondakta alikuwa pale nyuma akilipisha. Tulikuwa tunalipisha 80. Sasa yeye alikuwa na shilingi 50 na akasema hawezi ongezea 30. Sasa alitoka nyuma tu pu, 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 na akaenda akaingia akatoka kwa mlango.
Wakati mlango ulikuwa umefungwa na gari lilikuwa linaendelea wakati huo.
Sasa hakukuwa otherwise. Haro.
Mlango ilikuwa imefungwa.
The problem is, nitaongea ukweli, mlango haukuwa umefungwa. Nitaongea tu ukweli. Lakini huyo alitoka tu nyuma akakataa kuongeza 30, akakuja kama ametoka.
Walikuwa labda wamegozana na makanga wakavutana kidogo pale nyuma.
Kondakta alisema gari ni 80. Naye akasema ako na shilingi 50. Akaambiwa aongeze 30. Akasema yeye ni wa barabara hataongeza. Yeah.
So kama witness.
Hiyo kitu ndio niliona. Yeah.
Record statement like a witness.
I can be.
No, bado hujazungumzia kitu yoyote.
Si, eh?
Kwa sasa hujafanya kitu yoyote.
Sijafanya chochote.
Sasa jibu alafu endelee.
Si ni hivyo hivyo ndio kitu niliona.
Wakati alianguka labda mlifanya nini?
Lakini gari ilikuwa namba 5. Hiyo gari ilikuwa imeenda sana.
Ilikuwa imeenda sana.
Kitaba sasa isimame, nini nini. Gari ilikuwa karibu 1 kilomita.
Nyinyi kama abiria mlifanya nini wakati mlijua mtu
Tulisema gari simame. Yeah.
ikasimama?
Na tukasema waende waripoti. Lakini kwa wakati wa kuripoti sikukuwa.
Asikuja?
Yes.
Haya.
As I was saying, as the CEO of the Federation of Public Transport Sector, FPTS, the body that represents all the associations in the matatu industry. Ndio maana tunasema some decisions are made in a very big rush, and then you find thousands of families being affected because of something that has not been properly investigated, and somebody in NTSA is in a rush to make a decision that affects the majority. Kama sasa huyo mnaona hapa ni abiria ambaye anatumianga gari za Super Metro, na hata sasa amekuja akisafiri akaona watu wa media na akaamua kujoin ndiye atoe statement yake. And amazingly, police have not reached out to such a passenger. Ni vile tu alikuwa anapita. So sisi tutasaidia polisi kufanya kazi yao, tuwachukulie namba ya hii mtu, tupatiane kwao so that they do the investigation. So NTSA, we demand that you reinstate the services of Super Metro. Waendelee na kazi yao because it seems you are doing a shoddy job. As at now you can see a passenger saying he was in that vehicle. Na hiyo ndio tulikuwa tunasema hakuna abiria hata mmoja amerekodi statement. So why are they giving instructions based on pressure, public pressure and zero investigations? So this is the position of the Federation of Public Transport Sector, and I want to categorically say, as the CEO Federation of Public Transport Sector, if they continue with this, we shall call for a strike of all the public service vehicles in this country. Tunaungana? Ni kweli? Tuko pamoja? Hiyo ndio ya kusema.
One critical question.
Yes.
Just kidogo tu.
Familia ambayo zinalishwa na hii sacco, iko conductor zaidi ya 800, iko dereva 600, hata zaidi. Hizo familia zote na wenye magari Sisi kama federation msimamo yetu ni kwamba hata tumekuwa tukiangalia hii maneno, we have investigated to find out what really happened. Mpaka saa hii ningependa kuambia nchi hii hakuna passenger hata moja amerekodi statement na polisi kuwaambia ya kwamba huyo mtu alisukumwa. Hadi saa hii there is no such statement. Driver mwenyewe anasema ya kwamba yeye alikuja kujua baadaye. So all we are asking is, makosa hutendeka, accidents happen because that's why they are called accidents, kwa sababu haina mtu amekusudia. But until investigation zimefanyika na zikakamilika, we condemn any form of blanket condemnation on a sacco. Kama sasa hivi hizi sacco hii magari 600 mingi yake iko kwa loan. Hiyo maloan haita post kwa sababu NTS, tunangojea NTSA iende ifanye investigation. Ningependa kuuliza DG Bwana Njau ambaye amekuwa akifanya kazi mzuri, kwa nini uingie kwa peer pressure, public pressure ya kufanya maneno bila kufanya investigation? Ndio uambie Wakenya this is the true position na hii ndio sababu tunachukua hii hatua. Kwa sababu hata kama ni makosa ya mtu mmoja, ile mtu ana license mtu kuendesha gari is the government. Super Metro haiendangi kuvet madereva, na kama makosa imefanyika, kitengo ya polisi iko ishike ule mtu after investigation recommendation ikuje. So as a federation we are against this blanket condemnation of Super Metro and any other sacco in this republic for that matter. Tunakubaliana wenzetu? Tunakubaliana. So tunauliza NTSA board kama federation, tunauliza NTSA board wasimami, wewe tulia tulia. Tunauliza NTSA board warescind hiyo decision ya kususpend Super Metro Sacco, and actually it has been voted as one of the best SACCOs in this republic for almost 3 years running. So how do you come from the best to the worst just because kuna public pressure, which we accept and we condone with the family ya yule mtu ambaye amepoteza maisha? Lakini pia tunapoendelea na utafiti unapoendelea, tunaomba kukuwe na subra, investigations ziendelee. NTSA mrudishe Super Metro kazi. Wakati utafiti itaendelea na imalizike, mtuambie based on facts what you think we should do. Yes.
Thank you.
So what I can say is this.
Are you aware of that? Yes. They're not
In short, in short,
I believe in terms of road safety, there are the authorized bodies that deal with road safety.
Yes.
NTSA, as we speak nowadays, they even come to the roads to inspect those vehicles. And if you heard from the statement that they gave, the reason why you can see the vehicles are still hovering around is because that suspension has just been given right now. So I would urge the DIG police not to detain any Super Metro vehicle that is on the road right now. Kwa sababu kunafaa kuwa na notice. Kuna Super Metro bus ilikuwa maybe on hire, ilikuwa inaenda mahali. Sasa inafaa isimame mahali iko, alafu abiria wafanyiwe namna gani? So the vehicles have to reach their destination. Number two, there should be fair notice. Hii magari wanasema iko imefanyiwa inspection. Have they arrested, detained any vehicle ikiwa kwa barabara wakasema hii gari tumeshika haina makaratasi ya kuwa kwa barabara? They have not, because sometimes you find gari zetu ziko kwa magarage na gari inakaa hata 1 month, 2 months. Gari zetu zimeshikwa na auctioneers kwa sababu ya insurance companies zimekataa kulipa claims. Hizo gari zinakaa kwa yard for more than even 2 years, na hiyo gari kwa NTSA database inaonyeshana hiyo gari inafanya bila makaratasi. I can tell you for a fact, utashangaa hiyo magari wanasema iko kazi bila makaratasi, labda iko kwa auctioneers yard, iko kwa magarage. So kama kungekuwa kweli kuna gari za Super Metro zenye hazina makaratasi na ziko kwa barabara, zingekuwa zimeshikwa na polisi. Kwa nini polisi hawajashika hiyo magari? So this is unfair.
And we want them to rescind that decision immediately and the Super Metro must resume operations. Lazima biashara ya matatu iheshimiwe kama biashara zingine. Sijaona Kenyatta ikifungwa kwa sababu Kenyatta Hospital ikifungwa juu kuna mtu aliuawa huko ndani, bado utafiti inaendelea. So hii utafiti ya Super Metro ikiendelea, gari za Super Metro ziendelee kazi.